Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hatimaye safari imekamilika. Hatimaye yale ambayo watu wengi tulikuwa tunayategemea basi yametokea. Licha ya Namungo hii leo kupoteza kwa kufungwa magoli 3-1 dhidi ya Primeiro de Agosto. Ushindi huo kwa upande wa Primeiro de Agosto haujaweza kuwafanya waweze kufuzu kwa hatua ambayo inafuata. Namungo wameweza kufuzu hatua ya makundi kwa jumla ya magoli 7-5 ya upande wa Primeiro de Agosto. Licha ya mchezo kuwa mzuri, bado Primeiro de Agosto walionekana kushambulia na kuhitaji kuweza kufunga magoli ya mapema, lakini pia bado kwa upande wa Namungo walionyesha kiwango cha hali ya juu. Kwa upande wa mechi ya hii leo, kocha Hemed Suleiman Morocco alianza na kikosi kwa upande wa Namungo, na Imana ambaye alianza golini, lakini pia beki nambari 2 alianza Kristom, 3 alianza Jafari, 4 alianza Dua, 5 alianza Protas, 6 alianza Nyenye, 7 alianza Sabiro, nambari 8 alicheza Humud, nambari 9 alianza Sei, 10 akacheza Nziga Masabo, nambari 11 akacheza Hashim Manyanya. Lakini pia tunafahamu ushindi wa magoli 6 ambao waliupata, kikosi kilianza na Imana golini, 2 Shamte, 3 Jafari, 4 alianza Dua, nambari 5 alianza Protas, 6 alicheza Humud, nambari 7 alicheza Manyanya, nambari 8 alicheza Nziga Masabo, nambari 9 alianza Stefano Sei, 10 alianza Rayent Lusajo, 11 alianza Sixtus Sabilo. Sasa unaona kwa upande wa kocha Hemed Suleiman Morocco alifanya mabadiliko kwenye vikosi vya vilivyoanza kwenye mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Lakini pia mchezo wa leo magoli 3 kwa upande wa timu ya Primeiro de Agosto yaliweza kufungwa na Brian Moya dakika 29 likiwa la kusawazisha, huku Namungo ndio ambao walianza kufunga dakika 7 kupitia Sixtus Sabilo. Lakini kipindi cha pili Brian Moya akaweza kufunga goli la pili dakika 52, lakini pia dakika 90 Joe aliweza kufunga goli la tatu kwa upande wa Primeiro de Agosto. Hivyo kutamatika kwa magoli 3 kwa upande wa Primeiro de Agosto. Sasa Namungo moja kwa moja wanakwenda kwenye Group D, kwenye kundi ambalo tunaliita la kifo kutokana na aina ya timu ambayo wameingia nayo. Tunaangalia Raja Casablanca kundi moja na Namungo kutoka huko nchini Morocco, lakini pia Pyramid ya nchini Misri inaingia kwenye kundi hilo, lakini pia Nkana ya Zambia nao wamo kwenye kundi hilo, lakini pia pamoja na Namungo. Ukitazama aina ya timu zilizopo kwenye kundi hilo, Namungo ndiye mgeni, kwani Namungo ndiye anashiriki mashindano haya ya kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza na anafanikiwa kufuzu hatua ya makundi. Hiyo ni historia kwa upande wake. Lakini pia Namungo anaweka historia kuwa timu ya tatu kuweza kufuzu kwenye mashindano haya ya kimataifa katika hatua ya makundi. Sasa tunatazama kwenye aina ya kundi ambalo liliopo Namungo. Watu wengi natazama ni kundi ambalo ni la kifo, lakini pia kwa uwezo ambao wameonyesha kwenye kombe la shirikisho huenda tukawaona Namungo wakaenda robo finali, lakini pia wakafika nusu finali, lakini pia tukawaona wanafika mpaka finali endapo tu timu itaonyesha jitihada ya kuweza kufuzu kwenye mashindano haya. Hivyo kwa upande wangu naona pia Namungo ina nafasi ya kuweza kuonyesha kitu kwenye kundi hilo, lakini pia kwa upande wako unaweza ukatoa maoni yako kwa kundi jinsi ambavyo lilivyo, Namungo watatoboa. Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.